Sasa nasikia kabla hajaja katibu, unanielewa vizuri. Na kwenye kila kitu bei niache nitaje mimi, sawa? Alafu kwenye nauli pale nitataja 20,000. Kwenye bei wewe tulia, niachie mimi vitu vyote. Katibu akija, wewe nisikilize mimi, wewe una support.
Hiyo ina
Wanatushukuru, sasa msitushukuru nini?
hana vipengele.
Hazina ya katibu.
Nimewahi kufika hapa, tuangalie tunanua nini ambapo mlivyosema
Tunanulia
Yes.
kipelekwe.
hapo, andika duveti.
Duve.
Haya wewe.
Ehe, alafu tumnunulie jiko maana mtu amesoma mapishi. Ile la 250,000, la
Haya
Hilo la
250,000.
yale.
bei alotaja huyo.
Sawa, alafu la tatu nafikiri tununue redio.
Hapo redio si kwa bei
Sabufa ila ya 200,000 tu. Usifiri weke chini.
Subiria kwanza.
Unaanza kuwapigia tena la.
Subiri kwanza.
mabishano.
Huyu jamani mwe.
Hapo umeenda online kwao.
Mungu angekupa hiki cheo wewe, wewe muelewa. Usafiri weke 20. Yako 5,000.
Usafiri, subiria kwanza. Hapa online kwao umeenda.
Yako 5,000. Online tena.
Ukienda
Ndio maana nilikataa tusichukue mtu aliyesoma mambo ya hesabu.
sawa. Haya, sasa niwaambie hapa mtapata shida. Kikubwa kipatikane hivi.
Ndio ambayo nikanunue mimi nauli 20,000.
Duveti, jiko, hapo wanaipigia simu. Nishaagiza. Halo.
Amwagiza tena.
Ah, labda vya kufananishia.
Sawa, sasa wewe njoo, mimi kuna maeneo nipo nakutumia hapo location yako inakuja moja kwa moja. Nadhani nimeshafanya manunuzi kwa online na basi hamna shida, mimi nakusubiria hapa, niko na kamati yangu.
Mwambie awa ya nguvu, sema ya nguvu, kamati weka ya nguvu mbele. Kwa hiyo hapa sasa ukipiga mahesabu inakuja ngapi? Nikabidhi. Mimi nawahi, sawa, nivikimbilie 20 nauli.
Umpe na hela ya nauli kabisa.
Nauli ya nini?
Pata.
Kufuata nini?
Huyu jamani anauliza tena.
Si vipi bidhaa hizo zawadi.
Nyie mnataka duveti, jiko, pleti mbili mmesema.
Sio sisi ni vya maharusi ndo nasema jamani, mimi nina machimbo, hii harusi sio ya kwanza, ndo nasema nipe mimi hiyo hela
Si ndio? Nampa pleti.
Mpe na nauli.
keshi nikachukue mimi na hiyo nauli 20. Mbona nimesema nauli 20?
Kwa nini uchukue? Shida si hivi vitu. Ndio. Subirini. Subiri sasa hivi nakuja. Amefika.
Hela zilikuwa kwa mtu.
Amna.
Umefika nani? Mtendaji.
Sasa unataka mkabidhi leo bwana harusi?
Wao wanataka kupa bibi harusi hela.
Nani huyu? Wewe jamani huyu.
Niwaite maarufu.
Nyie wangoni. Ameenda amepata nini?
A few moments later.
Nimetoa. Sasa umenunueje jamani? Mimi nina chimbo. Mbona nilisema nina chimbo? Hela ya nauli ile 20.
Subiria. Haya, na vote tumefanyia kwa discount.
Umevitoa wapi sasa?
Litomo.
Sasa nitomoa mimi, si ndo maana nilikuwa naomba 20,000 ya nauli.
Wanafanya delivery.
Mama machanje.
Chumba kimeingia mchanga.
Tusubiri harusi nyingine, huyu asiwe mwenyekiti tena.
Hela za ada za
Mjuaji, mjuaji.
Kwa hiyo sasa hamjafurahi?
Nani hii sasa? Mimi kwenye harusi sitakuja na mgonjwa na mtakabidhi wenyewe, maana hatuwezi kama haina marupurupu.
furahi
Mimi nina mgonjwa, ngoja nikukute.
Kama upungufu wa harusi ni ya kwako.
ili tu upate sifa pale kwenye harusi.
Basi utamkabidhi bwana harusi.
Upewe maiki uongee.
Utasema wewe kuhusu zawadi, maana watu tunaona.
Kama jamani nimewakilisha kamati.
Sasa kama
Sasa nyeti mlitaka urahisi alitomoa ametuletea, alafu sasa ametukotaje discount?
sasa si ungenipa niongee nao mimi. Umesema anaitwa Litomo?
Eh.
Assemble.
Hello.
Mama, mtoto ananiua Yesu. Njoo
Usiniue dada.
njoo. Na magoti, njoo na magoti, njoo na magoti.
Dada usiniue, dada usiniue.
Njoo na magoti, njoo na magoti.
Njaa tu utafutaji dada yangu. Usiniue.
Ah, unakaa hapo.
Usiniue. Nasimama.
Wewe mzuri, wewe mbona mzuri? Wewe unaiba.
Njaa.
Wewe sio riziki. Haya, wewe maski.
Wanaume.
Ukaa maski baba, usipigie kelele. Ya takafiri ya Rabbi, dada mzuri.
Biara biara biara.
Ndakuona aibu. Umekosa pale simu, hela hizo humo, TV, vidude vya dhahabu vile unaiba kapeti. Acha kitu changu.
Kapeti zuri nimelipenda, lina manyoya yamejaa, alafu linavutia, rangi nzuri.
Kwani usiulize? Kwani usiulize? Wewe ni mgeni hapa Dar es Salaam.
Sasa ningeuliza singeniletewa.
Nikuulize swali. Mwenge unajua juu?
Napajua Mwenge, napajua.
Mwenge unapajua pa juu? Duka la Amal Carpet unajua lilipo ujuu? Unafika Mwenge, unafika pale Amal Carpet, unaambia nataka kapeti kuanzia 25,000. Wewe 25,000 ni kitu cha kuiba.
25 kweli?
Nitakupiga.
Mbona mimi sijawahi kuona?
25,000 ni kitu cha kuiba.
Sijawahi kuona duka linauza kapeti 25.
Kanyaga miguu yako, nenda mpaka pale Mwenge, fika Mwenge, ingia kwenye duka la Amal Carpet. Waambie naomba carpet la 25,000, wewe kama upewe. Unakuja kupangisha 25,000.
Yaani affordable.
Tangaza miguu. Twende, amka nenda Mwenge, cha kukusaidia.
Unapata faida kweli. Niende direct?
Toka, amka. Ukaanze bila kuwa kazi nalo maisha na uende pale Amal Carpet ukachukua makapeti. Kuanzia shilingi ngapi?
25,000 Mwenge.
Wapi? Duka la nani?
Amali Kapeti.
Nani?
Amali Kapeti.
Changanya miguu.
Naomba hata hela chochote kile.
Nitakupiga. Nitakupiga.
Chochote.
Wafu sio riziki. Unaona kosa hata mwanao kuoa. Hauna akili. Mtu mzuri kabisa sana naiba hivi. Mtu anaiba makapeti. Sana makapeti moja ya laki kitu.
Hivyo ASMAH, wewe kila ninachokuambia huko ndani utaona kama mimi mbona leo niongee mbele ya Shasha labda utamuelewa. Kila wazo la kazi nalompa hataki. Kila wazo nalompa hataki. Sasa huko ndani atakaa mpaka
Sasa yaani sijui nikwambie. Sasa shida ni kwamba yani yeye anadharau kazi. Kwa sababu sasa hivi sasa hii nchi nasema kwamba fursa kunazo nyingi sana nini? Wanawake wana fursa nyingi sana. Sawa. Kuna hii kazi moja hii ya mamalishe hii. Hii kazi ina pesa sana. Ushafikiria hii kazi?
usio unaniangalia
Sasa kwa mimi nakuangalia kwa ubaya? Hey, sina kusikiliza.
Ah ah. Sasa unaweza kwa sababu wewe hii mamalishe sasa kwa siku akauza sahani 100 tu. Huo ni mchana. Alafu hiyo ni ugali tu.
kila sahani 2000, ukiuza sahani 100 ni 200,000.
200,000. Alafu hiyo sio kwamba ni wali. Huo ni ugali tu. Haya akauza na wali.
Haya, na wali uza 100, 400,000. Mchana bado wanaoagiza ndizi.
Mchana tu. Ehe, ndizi.
Haya, na zenyewe uza 200,000, 600,000. Na huo ni mchana. Chukulia asubuhi uza supu ya 300,000.
Asa umesikia hiyo 300,000 sasa usiipigie. Hiyo 300,000 akajispoil ya kale, akavae nguo vizuri. Kila siku atumie 300,000 asijibane bane. Sawa?
Haya, mchana piga hiyo umeingiza 600,000, usiku 600,000.
Anywe maziwa.
1,200,000 kwa siku moja.
Sasa hapo sikia sasa. Hapo akapata na dili moja kwenye nyumba ya ujenzi.
Haya, labda kuna sehemu mtu anajenga akwambia uwalishe mafundi, 300,000 nyingine.
Eh.
Tuseme amna kwa siku anaweza kaingiza 1,700,000.
Malishi 1,700,000 kwa siku.
Mama lishe 1,700,000 kwa siku moja. Haya, kwa wiki.
Sikia, njoo.
Eh? Labda lakini
Njoo angalia hili. Haya 90 hili vipi? Hili unalionaje?
amna.
Hili zuri.
Hapana. Sasa hili amna.
Manyoya hayo.
Pesa umepanga au shama? Ngoja kwa mama kapeti yako yapo, hamna shida.
Hebu nani? Njoo.
Ngoja kwa labda umeona rangi kama hamna shida.
Kwani unani jamani?
Ngoja.
Mbona shughuli imeisha
Alafu umeona paniki.
Kwani ukiniuliza nani?
mchanga?
Si niona ni muuzaji.
Kwani wewe nani?
Umeona? Eh?
Wewe nani?
Ama mimi nauza tu makapeti ndugu yangu.
Sasa mbona tuchagulia rangi?
Sasa kwa nini unazuia?
Ah, sio kwa ubaya, yani natoa tu ushauri.
Sisi hatutaki nyeusi, nyumba yetu sisi ni wasafi.
Wewe na nani?
Mimi na mwenza wangu.
Mwenza. Labda useme wewe.
Babe, au tuchukue
Wewe umevaa nyeupe? Labda la rangi rangi. Labda la rangi rangi zalikawa zuri. Wewe ni kama umevaa
Wewe nani?
Mimi
nyeupe.
Wewe nani?
nitakapiga kama kofi.
Samahani wewe dada. Niachie, nitakutandika sasa hivi. Sawa.
Ama mkono kupiga, mkono wa kupiga una.
Umenisa wewe sasa umeni.
Kwani kinaendelea nini lakini?
Ah, mimi sijakusahau.
Baba John.
Mkono wa kupiga una baba.
Kinaendelea nini?
Nikwambie sasa.
Njoo Yesu, njoo. Njoo angalia haya.
Ah, ona dada.
Njoo yaone haya.
Ila hapa kapeti. So, sawa. Tusimalize meme. Ona kapeti yenu ila hapa. Ila hapa.
Haya basi tutolee hilo hilo sasa.
Ila hapa.
Tutolee hilo hilo.
Kapeti letu ili kwamba ulituwekea.
Mama tutolee hilo.
Ila hapa.
Kwani kinaendelea nini?
Hii.
Na ugomvi?
Dada, nikwambie kitu, ila peta kusaidia na kupunguzia kazi. Wewe umevaa nyeupe kavaa nyeusi.
Kuna shida gani kwani?
Atoe hilo hilo basi funga.
Eti niwafungie?
Aya, funga hilo.
Hamna.
Tutaongea naye muda mrefu. Funga hilo hilo.